Ya kuombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha mezani maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Bill of 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha.
Asante. Mwenyekiti Kamati ya Kudumu ya Bunge, Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha mezani maoni na ushauri wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Act of 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Msemaji Mkuu wa Kambi Rasmi ya Upinzani Bungeni kuhusu Wizara ya Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, naomba kuwasilisha mezani maombi ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendments Number 4 Act 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Katibu.
Maswali.
Maswali. Tunaanza Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Kibamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa niaba ya wananchi swali namba 30 liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge wa Kibamba, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaliyoainishwa katika ibara ya Katiba, ibara ya 74(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na kutekeleza majukumu mengine yoyote kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa si miongoni mwa majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa katiba, isipokuwa ni jukumu la waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya, sura ya 287 na sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya miji, sura ya 288. Hivyo masharti ya ibara ya 74(6) kifungu kidogo e ya katiba hutumika tu pale ambapo kuna sheria iliyotungwa na Bunge inayoipatia Tume ya Taifa ya Uchaguzi majukumu mengine. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kueleza, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutokana na msimamo huo wa kikatiba, uchaguzi wa serikali za mitaa hauwezi kutumia daftari la kudumu la wapiga kura kwa kuwa daftari hilo lipo chini ya usimamizi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 12 cha Sheria ya Uchaguzi sura ya 343. Kwa msingi huo, makubaliano yoyote yaliyowahi kufanyika kuhusu matumizi ya daftari la kudumu la wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa yanapaswa kuzingatia masharti ya kikatiba na sheria za nchi. C. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ili kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unakuwa huru na haki, serikali imeandaa kanuni ya miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2019 ambazo zimezingatia maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali wa uchaguzi vikiwemo vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu Tanzania pamoja na asasi za kiraia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi serikali imekwepa kujibu msingi wa swali, kwa sababu msingi wa swali langu ni kwamba ibara ya 74(6)(e) ya katiba imesema bunge linaweza kutunga sheria ya kuipa tume jukumu la kusimamia swala lingine lolote, na ibara hiyo ya katiba, pamoja na kuwa kwenye majukumu ya tume kulikuwa hakuna jukumu la kusimamia kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba, sheria ikatungwa na bunge ya kura ya maoni.
Mheshimiwa Mnyika, uliza swali.
Sasa swali na najenga msingi wa swali kwa sababu amejibu tofauti kabisa. Ni kwa nini serikali imeogopa kuleta bungeni sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo ingeondoa mamlaka kwa waziri wa TAMISEMI, ingeweka daftari la kudumu kutumika na ingepeleka majukumu yote kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uchaguzi usimamiwe na Tume ya Uchaguzi badala ya kusimamiwa na serikali yenyewe kwa maana ya TAMISEMI, waziri ambaye ni interested party ndio alazimike kutunga kanuni. Swali la pili, kwenye sehemu ya mwisho ya majibu amesema kwamba kanuni zimeandaliwa kushirikisha wadau. Bahati nzuri mimi nilikuwepo kwenye kikao kilichofanyika mwezi Aprili cha kujadili kanuni. Tumekaa kikao kama vyama, anasema vyama vimeshirikishwa. Tumekaa kikao Aprili hiyo hiyo tarehe 25 mwezi wa 4, waziri akatoa kanuni kwa siri zilizochapishwa, zimekuja kutolewa hadharani mwezi Agosti, na kanuni zile hazijazingatia maoni ya vyama, hazijazingatia maoni ya wadau, na tayari kanuni hizo zimeanza kutumika vibaya. Tunaona wakuu wa mikoa ambao ni viongozi wa kisiasa, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, sasa ndio wanapewa jukumu la kusimamia uchaguzi wakati ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kutakuwa na uchaguzi wa huru na haki katika mazingira kama hayo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa John Mnyika mbunge wa Kibamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya serikali ni sahihi kulingana na swali ambalo ameliuliza. Mheshimiwa mbunge, nikirejea swali lake anasema, je, ni kwa nini ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 na kifungu kidogo cha E isitumike ili kusimamia uchaguzi wa vitongoji na vijiji? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja anayosema swali la kwanza kwamba kwa nini serikali isilete mabadiliko ya katiba, serikali inaweza kuleta mswada kubadilisha katiba, lakini pia mheshimiwa mbunge ana nafasi hiyo na hajafanya hivyo, mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo akileta mabadiliko hayo tungejadili, lakini kwa sasa tunazungumza uchaguzi wa serikali za mitaa as by now, kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria iliyopo utasimamiwa na waziri mwenye dhamana. Hakuna mabadiliko ya katiba ambayo yameshafanyika. Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mheshimiwa mbunge anauliza kwamba kanuni hizi hazikuzingatia miongozo. Sio kweli. Na yeye mwenyewe bahati nzuri amethibitisha kwamba alihudhuria. Sasa mkiitwa kwenye kikao kujadili na kutoa maoni, sio lazima serikali ichukue kile kitu mnachokisema. Maoni yakitolewa, wataalamu wanakaa, wanaangalia katiba, sheria, miongozo mbalimbali na practice ya kawaida, alafu mnaamua. Kanuni hizi sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wala hazikumpa dhamana yoyote wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwamba kusimamia uchaguzi. Kanuni mwongozo huu hapa. Na Mheshimiwa Mnyika, naibu katibu mkuu wa chama chake Chadema, alikuwepo siku Mheshimiwa Waziri anatangaza kanuni, amepewa kanuni za uchaguzi, amepewa mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, amepewa mwongozo wa mpiga kura, na kanuni inasema pia asasi za kiraia na mtu yoyote yule anaweza akapewa hii akasoma na akaomba miongozo mbalimbali. Nimuombe Mheshimiwa Mnyika asiwe na hofu. Mheshimiwa Mnyika, uchaguzi huu utakuwa ni huru na haki, na kanuni imeeleza vizuri nani anapaswa kusimamia uchaguzi huu. Tujipange, tukutane kazini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana tukaona mambo haya ni mepesi, mambo ya uchaguzi, lakini amani ya taifa hili itapotea ama itaathirika kama tukipuuza masuala ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, subsidiary legislation zozote zinazotungwa katika nchi leo lazima kwa njia moja au nyingine ziwe ratified na Bunge.
Sheria ndogo ndogo tunazozitunga kabla hazijaanza kutumika, kimsingi zinastahili kuletwa kuwa ratified na Bunge. Vikao vya wadau vinavyokaa ni maoni, wala vikao vya wadau vinavyokaa kujadili subsidiary legislation ama legislation yote haviwezi kuwa mbadala wa Bunge. Kamati ya sheria ndogo ndogo, Mheshimiwa
Swali. Hatutaki hotuba.
Mwenyekiti, kamati ya sheria ndogo ndogo ya Bunge haijawahi kuona kabisa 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 au kupitia na kuzithibitisha ama kuziaccept ama kutoa maoni kanuni hizi zilizotungwa na TAMISEMI.
Swali.
Nachouliza Mheshimiwa Waziri atueleze katika utamaduni huo ambako tayari kanuni zimeshaingizwa kazini, kamati ya sheria ndogo ndogo ya Bunge haikuzipitia kwa kisingizio kwamba wadau walizipitia ambao sio Bunge. Je, jambo hili ni sahihi?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe maelezo kidogo kuhusu swala ambalo ameliibua Mheshimiwa Mbowe. Amesema kwamba sheria ndogo ndogo zinapotungwa lazima kuletwa bungeni kabla ya kuanza kutumika. Hiyo kwa mujibu wa utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio sahihi. Na bahati nzuri mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya sheria ndogo yupo hapa, ataeleza. Sheria ndogo huwa zikishatayarishwa zinapelekwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya uchambuzi, yani vetting, na baada ya hapo mwanasheria mkuu wa serikali humrudishia waziri mhusika na waziri yule anazigazeti. Halafu baada ya hapo zinapelekwa kwenye kikao kinachofuata cha Bunge kwenye kamati ya Bunge ya sheria ndogo kwa ajili ya kuchambuliwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongeze kusema, mtu anaweza kusema labda mchakato huo hautoi nafasi ya kuweza kuziangalia vizuri zile sheria ndogo. Kimsingi sheria ndogo zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatungwa chini ya sheria mama, na ipo misingi ya kisheria inayoelekeza namna gani sheria ndogo zitungwe, na mmojawapo wa misingi hiyo ni kwamba isipingane kimsingi na sheria mama. Na inapotokea kuna changamoto moja au mbili, ile kamati ya Bunge kuhusu sheria ndogo hutoa maoni yake na maelekezo yake, na kama kuna changamoto yoyote inarekebishwa. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mlata.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupigania afya yangu. Sasa hivi naendelea vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana kwa watu wasioitakia mema nchi hii, wamekuwa wakiweka dosari ambazo hazipo kwenye swala hili la uchaguzi. Je, serikali imejipangaje kuwaelimisha zaidi Watanzania ukweli ambao wamekuwa wakifanya hivyo, na uchaguzi umekuwa ni huru, na ndio maana wapinzani ni wengi ndani ya bunge, madiwani, wenye viti na kadhalika. Mmejipangaje kuwaelimisha Watanzania hawa wanaopenda amani katika nchi yao? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Martha Mlata, mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Kwanza nampongeza na kumpa pole sana kwa kupata shida ya afya na Mungu amemjalia na aendelee kuimarika mbunge mwenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swali ni swali muhimu sana. Ni swali muhimu kwa sababu ni kweli kwamba hata swali la msingi la leo utaona kwamba ni swala ambalo limejaa tu hofu bila sababu yote ile. Kwa sababu kanuni hizi, uchaguzi wa serikali ya mtaa Si kwamba unaanza kufanyika kwa mara ya kwanza Tanzania leo mwaka huu. Ni uchaguzi ambao tumefanya awamu kadhaa huko nyuma. Na bahati nzuri mwenyekiti nayesimama hapa pia mimi nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia Chadema, chama cha upinzani. Kama ingekuwa uchaguzi sio huru, mimi mwenyewe nisingekuwa mwaka 2014 kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Kivule. Nilishinda uchaguzi na nikawa mwenyekiti wa mtaa kupitia chama chao. Lakini ya pili, uchaguzi wa nchini huru nilikuwa mbunge kupitia Chadema. Nilishinda kwa kanuni hizi hizi na katiba hii hii iliyopo. Na leo nisimama mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti kama mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Hii yenyewe pia inaonyesha kwamba uchaguzi wa Tanzania ni huru. Nirudi kwenye serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato wa uchaguzi huu kanuni zimeandaliwa na wadau waliitwa wakatoa maoni yao. Tukachakata na wataalamu wakashauri, kanuni hii hapa imeshatolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameshatoa nakala hizi kwa kuwa mikoa wote na vyama vya siasa wanazo hizi kanuni. Hakuna mtu ambaye amekuja mbele ya Watanzania akakosoa kifungu chochote kwenye kanuni kwamba kimekinzana na katiba, kina mapungufu. Wamepokea, wameridhia, tunaendelea na mchakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeenda mbali zaidi, tumetoa mwongozo kwa wapiga kura. Hapa inaeleza nani ana sifa za kugombea, mchakato ndani ya chama, namna mbalimbali za michakato na usimamizi, na imetaja nani anapaswa kusimamia uchaguzi, na imewakataa mpaka watendaji wa kata katika kanuni hiyo ukisoma vizuri. Kwa hiyo mimi nitashangaa sana watu ambao wanakuja hapa wana hofu ya kuwa mikoa, wana hofu ya makatibu tarafa, wana hofu ya watendaji na watumishi wa serikali, lakini kanuni imeeleza ni nani ambaye anapaswa kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu cha tatu ambacho kimetolewa ni mwongozo kwa mpiga kura, na kanuni imeeleza kama mtu yeyote, asasi za kiraia, anataka kutoa elimu ya uraia, kuchunguza ndani na nje, kanuni imetoa mwongozo, kuna utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kwamba serikali imejipanga vizuri sana kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa na utasimamiwa na waziri mwenye dhamana, na Watanzania wapo tayari sana kufanya uchaguzi wa huru na haki, wapate viongozi wao, wazingatie maelekezo ya serikali ili tupate viongozi ambao tutawakilisha. Wananchi wasio na hofu, uchaguzi utasimamiwa na vyombo vipo, na kama kuna mtu yoyote ambaye ana jambo lolote ambalo anadhani kwamba anataka maelezo, ofisi ya Rais TAMISEMI ipo wazi, tunawakaribisha tupate maoni, tujadiliane kwa maana ya kuboresha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Tunaendelea. Ofisi ya Rais Utumishi Utawala Bora, Mheshimiwa Ramo kwa niaba ya Mheshimiwa Msongozi.
Kwa niaba
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Injinia Ramo Matala Makani, mbunge wa Tunduru Kaskazini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingawa Mheshimiwa Makani hakutaja waziwazi changamoto za utekelezaji wa mpango kwenye jimbo lake, lakini serikali kupitia TASAF, changamoto kubwa ambayo mpango unakumbana nao ni kilio kutoka kwa baadhi ya wananchi maskini ambao hawajafikiwa na huduma za mpango huo kwenye vijiji, mitaa, shehia takriban 5693 ambavyo havikufikiwa katika awamu ya kwanza ya mpango huo wa kunusuru kaya maskini. Hata hivyo, nimhakikishie Mheshimiwa Makani na wabunge wengine wote kwamba utaratibu umeshaandaliwa wa kuweza kufika kwenye vijiji, mitaa, shehia hizo mara tu baada ya mpango kuanza utekelezaji. Katika awamu hii, TASAF imejipanga vizuri kuhakikisha kuwa yale malalamiko ya upendeleo, ubaguzi na kuachwa kwa watu maskini kuandikishwa kwenye mpango huu hayajirudii na mifumo ya kielektroniki itatumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge na viongozi wote kwamba muda utakapofika wahakikishe wanalisimamia vizuri zoezi la utambuzi wa walengwa kwa kushirikiana na walengwa wale wote wanaostahili basi waweze kuwa wameandikishwa kwenye mpango huu. Hatua kali zitachukuliwa kwa viongozi na watumishi katika ngazi zote ambao katika maeneo yao watabainika kuwepo watu au kaya zisizo na vigezo kwenye awamu ya pili ya mpango huu wa kunusuru kaya maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine ni malalamiko ya walengwa kuhusu makato ya fedha kipindi cha malipo. Swala hili walengwa wanaendelea kuelimishwa kwa nini makato yanatokea. Sababu ya kukatwa fedha zao ni kutokana na kutotimiza masharti ya kupokea ruzuku, hasa kwa kaya zenye watoto walio shuleni halafu hawaendi shule, na wale wanaotakiwa kuhudhuria kliniki ambao ni watoto wenye umri ya miaka 5 na hawafanyi hivyo. Na endapo kaya itashindwa kutimiza masharti ya kutimiza watoto hao kutohudhuria shuleni au kutopeleka watoto kliniki, fedha hizo zinakatwa kama adhabu. Nimwombe Mheshimiwa Makani na wabunge wengine wote Mnapokwenda kwenye ziara katika majimbo yenu, ndugu zangu, tusaidiane kutoa elimu hii ili kuepusha malalamiko ambayo siyo ya lazima. Asante.
Mheshimiwa Jacqueline.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kwa niaba ya Mheshimiwa Injinia Ramo Makani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na naibu wake kwa utendaji mzuri wa kazi. Pamoja na majibu hayo, naomba kuuliza swali hilo dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Ni lini serikali itashughulikia changamoto katika kaya za vijiji kwenye tarafa zifuatazo? Tarafa ya Nakapanya, tarafa ya Matemanga na Mpungu na tarafa ya Mlingoti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili. Ni lini serikali itapitia upya utaratibu wake wa kuhakikisha kwamba wanufaika wanakuwa ni wale wenye kaya maskini na sio wale wenye uwezo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba nimjibu maswali madogo mawili ya nyongeza wifi yangu Jacqueline Msongozi kama ifuatavyo. Kwanza, kama mwanamke naomba nimpongeze kwa sababu walengwa wengi ambao ni wanufaika wa kaya maskini wamekuwa ni wanawake, kwa sababu wanawake wameonyesha uaminifu mkubwa sana. Lakini katika swali lake hili la kuhusu tarafa za Napakanya, Matemanga na Mpungu na Mlingoti, naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba TASAF sasa hivi tumekuwa katika awamu ya tatu na mwezi ujao Oktoba tunategemea kuzindua rasmi sehemu ile ya pili ambayo tumemaliza sehemu ya kwanza, na hizi tarafa zote nne ambazo amezisema, basi walengwa wote wale ambao hawajafikiwa watafikiwa. Lakini katika sehemu yake ya B, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba serikali ya awamu ya tano kupitia mpango huu wa kunusuru kaya maskini tumejipanga kuboresha zaidi kuhakikisha kwamba wale walengwa wote ambao tulikuwa tunawawezesha na sasa hivi wameweza kusimama wenyewe, basi tutakuwa na mpango mkakati kuhakikisha kwamba wamefuzu, tunaita graduation, ili sasa waweze kuphase out wale wengine ambao hawajiwezi, kwa sababu wasiojiweza, masikini sana, wazee, walemavu wanazaliwa kila siku, wapo kila siku, basi tuendelee kuwahudumia. Kwa maana hiyo tumeboresha mfumo kuhakikisha kwamba kuanzia sasa hivi tutakwenda kielektroniki kuhakikisha kwamba tunaondokana na swala zima la kaya hewa. Kwa maana hiyo ni watake wabunge wote na Watanzania wote kuhakikisha kwamba wanaendelea kuunga mkono juhudi hizi za serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba walengwa wote wanaotokana na kaya maskini ndio hao wanaostahili kupewa misaada yote. Asante.
Mheshimiwa Mwamoto, Mheshimiwa Lubeleja.
Asante kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa mpango huu wa kupunguza umaskini kaya maskini TASAF umefanikiwa kwa kiwango kikubwa na umenufaisha nchi na sisi wabunge tukiwa mojawapo. Sasa nikitaka kujua tu, je, serikali itakuwa sasa tayari kutoa takwimu ni wilaya gani, mkoa gani, kijiji gani kaya maskini mpango huu umefanyika vizuri, ili sasa iwe rahisi mfano kwa wilaya au mikoa mingine ambayo imeshindwa kufanya vizuri?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu swali moja dogo la nyongeza la Mheshimiwa kaka yangu Mwamoto kama ifuatavyo. Mpango mzima huu wa TASAF, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme takwimu zipo na muda wowote anapohitaji kupata hizo takwimu tutampatia, kwa sababu ni zoezi endelevu, na sisi kama TASAF tumejipanga kuonyesha kabisa kwamba sasa hivi tutakuwa tunaonyesha zaidi multiply effect ya walengwa wote na mpango mzima mpaka leo hii tumetumia shilingi ngapi, ili kuonyesha kwamba impact yake inaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante Lubeleja.
Mimi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba niulize swali moja la nyongeza. Wakati kamati yetu ya utawala wa serikali za mitaa tulipotembelea mkoa wa Mwanza, Mara na Simiyu, tulikuta madaftari mengi wameorodheshwa watu ambao sio walengwa, ni vijana ambao ni matajiri, wana mali, wana nyumba nzuri, na tulishatoa ushauri kwenye wizara yako hawa vijana wote waondolewe. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, orodha ile mlihakiki na kuondoa hayo majina?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, naomba nimjibu swali dogo la nyongeza mzee wangu Lubeleje kama ifuatavyo. Ni kweli huko nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na walengwa wengine ambao walikuwa wana uwezo lakini walikuwa wako kwenye mpango. Serikali ya awamu ya tano hilo tulilidhibiti, tumelidhibiti, na ndio maana hayo masuala yote ya madaftari wote tuliwaondoa, na ndio maana pia katika jibu langu la nyongeza nimesema katika sehemu yetu hii ya pili tunakwenda kielektroniki katika kudhibiti wale wote ambao wanasema wanatokana na kaya maskini lakini kumbe ni kaya maskini hewa. Hilo tumelidhibiti na tumeboresha, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 33 liweze kupatiwa majibu.
Swali namba 32, Mheshimiwa Mwantumu Dau, Wizara Ofisi ya Makamu wa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ruksa yako. Swala langu la namba 32 naomba lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, naomba nichukue fursa hii sasa kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, visiwa vya Unguja na Pemba vina maeneo takriban 148 yaliyoathirika na mabadiliko ya tabia nchi, Pemba 125 na Unguja 23. Athari hizi ni pamoja na mmomonyoko wa fukwe na kuingia kwa maji ya bahari katika mashamba na makazi ya watu. Ili kuvinusuru visiwa hivi dhidi ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi, serikali imechukua hatua mbalimbali kupitia miradi inayofadhiliwa na mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mradi wa kujenga uwezo wa jamii kuhimili athari ya mabadiliko ya tabia nchi, yani LDCF, ambao umetekelezwa mwaka 2012 2018, shughuli zifuatazo zimefanyika: ujenzi wa kuta mbili za mita 25 kila moja katika eneo la kisiwa Panza Pemba, na ujenzi wa makinga bahari yani groins matano ya wastani wa urefu wa mita 100 kila moja katika eneo la urefu wa mita 538 Kilimani Unguja. Upandaji mikoko Pemba maeneo ya kisiwa Penza hekta 200, Tumbe hekta 10, Ukele hekta 7 na Tovuni hekta 1, na upandaji mikoko Unguja maeneo ya Kisakasaka hekta 8 na Kilimani hekta 1.4. Aidha, kupitia mradi wa kupunguza uharibifu wa ardhi na kuongeza uzalishaji wa chakula katika maeneo kame nchini mwaka 2017 hadi 2022. Shughuli zifuatazo zinategemewa kufanyika katika maeneo ya Micheweni, kata ya Micheweni na Kiuyu Maziwa Ng'ombe, ambayo ni kujenga makinga maji katika mashamba yani dikes, ili kuzuia maji ya bahari kuingia katika mashamba, kutoa elimu kuhusu kilimo kinachokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mashamba darasa, upandaji wa miti ili kuhifadhi udongo na kutunza mazingira, na uzalishaji na uanzishaji wa biashara ndogondogo ili kuwezesha jamii kuwa na shughuli mbadala ya kujiongezea kipato. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, kudhibiti mmomonyoko wa udongo na kukabiliana na uhaba wa udongo. Asante.
Mheshimiwa Mwantumu, jiandae Dr.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wala yake mazuri aliyojibu hapa ya kina.
Sware.
Kuhusu suala langu hili. Nampongeza sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na masuala yangu mawili madogo ya nyongeza. Yamekuwepo matukio ya ongezeko ya kina cha bahari kiasi cha kuwepo kwa tishio la kimazingira baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji na maeneo, je, serikali inasema nini kuhusiana na hilo katika visiwa vya Unguja na Pemba? Swala langu la pili, Mheshimiwa Waziri, hili tatizo ni la muda mrefu kweli toka lilivyogundulikana kuhusu mazingira katika visiwa vyetu vya Pemba na Unguja. Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu utakuja lini sasa Zanzibar uje uangalie maeneo yaliyoathirika katika visiwa vya Pemba na Unguja? Lini utakuja? Nihakikishie mbele ya bunge letu hili.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji. Amekuwa mdau mzuri wa eneo hili la mazingira, na nimhakikishie tu kwamba katika miradi ambayo inaendelea, na kama nilivyosema kwamba tunashirikiana vizuri na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwamba miradi inayoendelea sasa tunaifanyia tathmini, na katika tathmini ile ambayo tunaifanya kila baada ya miezi mitatu, maana yake sasa nitakuja rasmi baada ya bunge hili walau siku mbili hivi kwa ridhaa ya mwenyekiti, ili tukishirikiana na wewe na wabunge wengine kwenye maeneo ya Pemba ili kuyaona hayo maeneo vizuri na kuhakikisha tunayapatia ufumbuzi wa kudumu. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Sware.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mmomonyoko wa udongo ni kubwa na liko dhahiri kabisa ukiona mkusanyiko wa udongo na mchanga katika mapito ya njia za maji za mito. Na kumekuwa na aidha uchimbaji holela wa michanga hii inazidi kuvunwa, au pia vina vya maji vinakuwa viko vifupi na nyakati za mvua basi husababisha mafuriko. Sasa wizara husika ina mkakati gani kwenye kuleta suluhisho katika swala hili ambalo ni muhimu sana na lina effect kubwa sana katika mazingira? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, naomba kujibu swali dogo la nyongeza Mheshimiwa Dr. Sware. Ni kweli nikubaliane naye, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya mmomonyoko wa ardhi hasa kwenye maeneo ambayo kuna mapito ya maji. Na eneo hili kwa kweli nikiri kabisa tumeendelea kulifanyia kazi na limekuwa na changamoto kubwa. Na mkakati uliopo ni kuhakikisha maeneo yote haya kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri wanatupa taarifa zilizo rasmi ili kutengeneza miradi ya kudumu. Lakini tumekuwa tukitoa maelekezo kwenye halmashauri zingine husika ili kukabiliana na maeneo ambayo yanahitaji kupata ufumbuzi kwa muda mfupi, lakini yale ya muda mrefu wizarani tunapata taarifa na tunachukua hatua zilizostahiki.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa swali langu namba 33 liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kwa sasa hatuna benki inayoitwa Benki ya Wanawake Tanzania baada ya iliyokuwa Benki ya Wanawake Tanzania kuunganishwa na benki ya TPB.
Hivyo basi, huduma za iliyokuwa Benki ya Wanawake Tanzania zinaendelea kutolewa na benki ya TPB, ambapo benki ya TPB imeanzisha dirisha maalumu la akina mama katika matawi yake yote 76 yaliyopo nchini Tanzania, yakiwemo matawi ya Unguja na Pemba, ili kukidhi mahitaji ya huduma za kibenki kwa akina mama kote nchini. Kwa muktadha huu, wanawake na wananchi wote wa Zanzibar wataendelea kuhudumiwa kupitia dirisha hilo maalum.
Mheshimiwa Faida.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri.
Atizame kuzuri. Haina neno iandikia kadi ya chama hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuunganisha benki hii ya wanawake pamoja na benki ya Posta Tanzania.
Haina neno usizazi.
Kwa nini naipongeza? Naipongeza kwa sababu benki ya wanawake Tanzania ilikuwa katika maeneo machache, hususan Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini haikuwa katika mikoa yote. Lakini benki ya Posta iko kila eneo la Tanzania hii. Naipongeza sana serikali yangu. Swali langu lipo hapa. Katika hiyo benki ya Posta ya Tanzania kuna akaunti moja inaitwa Tabasamu. Nadhani hii benki ya Tabasamu watu wengi wanakuwa hawaielewi. Leo Mheshimiwa Naibu Waziri utueleweshe hapa leo. Hii benki ya Tabasamu kwa ajili ya wanawake. Je, naomba kuuliza kwamba hii huduma hii akaunti ya Tabasamu imewasaidia kwa kiwango gani wanawake wa Tanzania katika kuwainua kiuchumi? Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Faida Mohamed Bakar kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kumpongeza dada yangu Mheshimiwa Faida kwa kuwa yuko mstari wa mbele kufuatilia maslahi mapana ya wanawake wa Tanzania. Niwapongeze sana wanawake wa Zanzibar kwa kutuletea kifaa hiki na kinafanya kazi sawasawa kwa ajili yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema hili kwa sababu hata swali lake aliloliuliza kauliza specific ili wanawake waendelee kufahamishwa nini faida wanapata baada ya Benki ya Wanawake Tanzania kuunganishwa na benki ya TPB. Tumefungua akaunti ya Tabasamu, ni sahihi kabisa dada yangu Mheshimiwa Faida, na akaunti hii maalumu imefunguliwa kwa ajili ya wanawake wa Tanzania pekee waweze kuhudumiwa kama wanawake kama ambavyo walivyokuwa wakihudumiwa na benki yao ya Wanawake Tanzania. Kwa hiyo huduma zote zile zinatolewa, lakini nyongeza katika akaunti hii ya Tabasamu, kama lilivyo jina lake, tunataka kupeleka tabasamu kwa mwanamke wa Tanzania. Tunahitaji mwanamke wa Tanzania awezeshwe kupata mkopo wenye riba nafuu. Tunataka mwanamke wa Tanzania awezeshwe yeye peke yake, sio lazima awe kwenye kikundi kama ambavyo mabenki mengine yanafanya. Aweke akiba yake kidogo kidogo, apate mkopo nafuu na aweze kufanya shughuli zake za ujasiriamali, afanye shughuli zake za kiuchumi na za kijamii kwa ajili ya maslahi yake yeye mwenyewe binafsi na maslahi mapana ya taifa letu. Nitoe wito kwa wanawake wa Tanzania, tuitumie akaunti hii ya Tabasamu ndani ya benki yetu ya Posta. Imeanza vizuri na sisi tuko tayari kuwahudumia wanawake wa Tanzania kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inawajali wa Tanzania na hasa wanawake.
Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Alfredina Apolinari Kahigi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu lipewe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alfredina Kahigi, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba uwepo wa ranchi za taifa Kagoma, Matare, Kitengule na Misenyi pamoja na uwepo wa mifugo mingi katika mkoa wa Kagera kunatoa fursa kubwa ya uwekezaji wa viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo.
Aidha, kampuni ya Ranch ya Taifa NARCO imeandaa mpango mkakati wa kibiashara wa miaka 5 kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2022 kwa lengo la kuendeleza na kueneza ufugaji bora, hususan ufugaji wa ng'ombe bora wa nyama aina ya Boran kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi kwa kutumia mbinu za kisasa. Mpango huu pia unalenga kusaidia NARCO kuingia ubia na kampuni ambazo zinaweza kujenga viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo ikiwemo ngozi. Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia chuo cha DIT kampasi ya Mwanza umeandaliwa mpango kazi kwa kutoa mafunzo kwa vikundi vya vijana na akina mama hususan namna ya kusindika ngozi na uzalishaji wa bidhaa za ngozi ambayo yakitumika ipasavyo yatasaidia kuongeza wigo wa kimasoko wa zao la ngozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya mifugo katika mkoa wa Kagera, Wizara inashirikiana na Wizara ya Viwanda pamoja na Kituo cha Uwekezaji TIC kuendelea kutangaza fursa hizo na kutafuta wawekezaji makini wenye nia ya kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata nyama, ngozi na mazao mengine ya mifugo ili kusaidia kutoa ajira kwa wananchi wa Kagera, kuongeza thamani ya mazao ya mifugo na kuongeza kipato cha wafugaji.
Mheshimiwa Kahigi.
Asante Mheshimiwa, nakupongeza kwanza kwa maswali yako mazuri na kupongeza kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mungu akutangulie. Lakini nina maswali yangu mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wafugaji hao bwana, kwa kuwa wafugaji je, serikali ina mkakati gani wa kuzuia wafugaji hao wasiweze kugonga ngozi mihuri ili wasikose soko la ngozi zao? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa wafugaji wanakamua maziwa mengi katika ranchi hizo na wafugaji wengine wa pembeni, je, serikali ina mkakati gani wa kuwatafutia vifaa vya kuweka maziwa yao? Maana vifaa wanavyovitumia si bora kwa kuwekea maziwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Agapina kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Mifugo, kuhusu swala la kuweka alama na kuchoma ngozi na kuchoma chapa ng'ombe, ni kweli kwamba inapunguza ubora wa mazao ya ngozi, na kuwepo kwa fursa ya uwepo wa maziwa mengi kutoka kwa wafugaji nalo ni fursa ambayo ni lazima serikali ichukue hatua. Wizara ya Mifugo imeunda kikosi kazi ambacho kinahusisha Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Mifugo na Wizara ya Fedha, na kikosi kazi hichi kinaanza kuzunguka kuangalia uwezekano wa namna gani ya kuanzisha maeneo madogo madogo ya usindikaji wa mazao ya mifugo hasa maziwa. Kuhusu swala la kuweka alama, Wizara iko katika mchakato wa kuangalia ni namna gani tunaweza kutumia system ya tagging kwenye masikio ili kuweza kuweka numbering system na kuwatofautisha wafugaji. Hii itaondoa tatizo la kuweka michoro katika ngozi na kuongeza thamani ya ngozi. Asante.
Mheshimiwa, tuendelea. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Hassan Elias Masala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 35 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Elias Masala, mbunge Nachingwea, kama ifuatavyo. Kambi ya jeshi 41 KJ na 451 KJ ni miongoni mwa kambi kongwe na zenye mchango mkubwa katika ulinzi wa taifa letu. Kutokana na ukongwe wa kambi hizo umepelekea kuchakaa kwa miundombinu ya zahanati, shule na medium workshop zilizopo huko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji wa miundombinu ya hospitali kuu ya kanda iliyopo chini ya kambi ya jeshi la 41 KJ umekamilika, ikiwemo jengo kuu la hospitali, wodi za wagonjwa, chumba cha kuhifadhia maiti pamoja na vitanda vya malazi na kujifungulia. Changamoto iliyopo ni upungufu wa wataalamu pamoja na madawa, ambapo kwa hatua za awali Jeshi la Wananchi la Tanzania tayari limeshawaandikisha madaktari idadi 300 ambao wamepelekwa chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli na wanatarajiwa kutawanywa katika hospitali na vituo vya afya mbalimbali nchini ikiwemo hospitali kuu ya kanda iliyopo 41 KJ. Changamoto ya upungufu wa madawa itashughulikiwa kadri ya fedha zitakapopatikana. Aidha, 451 KJ ina vituo kidogo cha afya ambacho hutoa huduma ya kwanza kwa maafisa, askari pamoja na raia waliopo jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule inayozungumziwa hapa ni shule ya msingi ya Majimaji iliyopo katika kambi ya jeshi 41 KJ. Kwa nyakati tofauti, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya shule ya msingi zikiwemo shule zilizopo katika maeneo ya jeshi. Wizara inaendelea kufanya mawasiliano na wizara yenye dhamana ya kusimamia shule za msingi TAMISEMI ili ione uwezekano wa kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya shule ya msingi Majimaji iliyopo katika kambi ya jeshi 41 KJ wilayani Nachingwea. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za bajeti zimekuwa hazitoshelezi katika kufufua karakana hiyo, hivyo Jeshi la Wananchi Tanzania limeweka mikakati ya kufufua miundombinu ya karakana ili iweze kujiendesha kibiashara kwa ajili ya kulihudumia jeshi na wananchi kwa jumla. Aidha, mchakato wa kuipeleka karakana hiyo katika ngazi ya VETA unaendelea chini ya makao makuu ya jeshi.
Mheshimiwa Masala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake kwa niaba ya serikali. Swali langu la kwanza ambalo nilikuwa naomba kujua, kwa sababu kituo hiki cha kanda ambacho kiko 41 KJ kinahudumia wananchi wanaotoka maeneo ya Kilimani Hewa na Mpemba, Mtepeche, Mkotokuyana pamoja na Mandai, pamoja na mkakati ambao serikali imeusema, hebu aniambie ni mkakati gani ambao wizara wanaweza wakaufanya kwa haraka ili kuweza kuhakikisha wataalamu wanapatikana katika kituo hiki ili wananchi waendelee kupata huduma pamoja na ukarabati ambao tayari umeshafanyika. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nilikuwa naomba kujua ni swala hili la ukarabati wa kituo cha Karakana ambacho kiko pale kikosi cha Mizinga. Vijana wengi wanachingwea sasa hivi wanakosa sehemu ambako wanaweza kwenda kuendelea na masomo yao. Karakana hii kwa sasa inachukua idadi ndogo sana ya wanafunzi au wanachuo. Nini mkakati wa wizara ili kuhakikisha jitihada hizi za kuihamisha hii karakana kuipeleka VETA unafanyika au kutoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa na kuongeza wataalamu ambao wataenda kutoa huduma kwa vijana wa wilaya ya Nachingwea? Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hassan Elias Masala, mbunge wa Nachingwea, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Masala kwa jitihada zake mbalimbali ambazo anachukua katika kuwasaidia wananchi wa jimboni kwake Nachingwea. Amekuwa akifanya hivyo hata kwa taasisi na vyombo vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lakini pili, katika kujibu swali lake, kwanza kwenye eneo la wataalamu, kama ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi kwamba tayari hivi tunavyozungumza kuna walimu madaktari takriban 300 ambao wanaendelea na mafunzo katika chuo chetu cha Monduli. Ni imani yangu kwamba madaktari wale watakapokuwa wamekamilika mafunzo yao, basi miongoni mwao tutawapeleka katika hospitali ile iliyopo katika kikosi cha 41 KJ eneo la Nachingwea. Lakini kuhusiana na swala lake la mkakati wa kuboresha chuo cha VETA, ni kweli chuo cha VETA hiki kinasaidia sana na kitaendelea kusaidia zaidi wananchi hususan wa maeneo ya Nachingwea na maeneo mengine nchini kitakapokuwa kimeimarishwa. Na ndio maana dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba inakiimarisha chuo hiki ikiwa imo katika mpango kazi wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na miongoni mwa mambo ambayo tunatarajia kufanya ni kuhakikisha kwamba chuo hiki Kinaunganishwa na VETA. Hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba tunatoa huduma ile kwa kuwazima walimu kutoka VETA kuja kufundisha, lakini pale ambapo mikakati itapokamilika tutakuwa tuna walimu wa kutosha ambao watakuwa pale pale chuoni muda wote. Lakini pia mbali ya hiyo tutakuwa tunaweza kuongeza vifaa pamoja na kuimarisha majengo ya chuo hiko ili kuweze kutoa huduma kwa wananchi wengi zaidi, ikiwemo wananchi wa jimbo la Nachingwea kwa Mheshimiwa Hassan Masala.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Hussein.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa serikali imekuwa ikichukua vijana wengi kuwapeleka kwenye mafunzo ya JKT, na baada ya mafunzo hayo vijana wachache sana ambao wanapata ajira na vijana wengi wanakuwa wako mitaani. Kwa nini serikali isije na mkakati ya hao vijana ambao wanamaliza mafunzo ya JKT kuwatafutia ajira mbalimbali kama vile kwenye migodi na maeneo mengine ili kuweza kupunguza vijana hawa kuzura mitaani na baadaye kuandaa bomu ambalo ni hatari?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hussein Amar, mbunge ya Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza malengo ya kuwapeleka vijana JKT haina maana kwamba vijana wote watakaopelekwa JKT wataajiriwa na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Ni kwa sababu idadi ya nafasi za ajira zilizopo katika vyombo vyetu hivi ni chache kulinganisha na idadi ya vijana ambao wanaingia JKT. Hata hivyo, kwa kuwa mafunzo haya ya JKT yanaimarisha uzalendo na kujenga ujuzi mbalimbali, kwa ni imani ya serikali kwamba maandalizi yale ya vijana ambao wanakwenda JKT yatawasaidia kuweza kutumia fursa nyingine zilizopo nchini za kuweza kupata ajira, ikiwemo katika taasisi binafsi, taasisi za serikali pamoja na kujiajiri wenyewe.
Mheshimiwa Sada.
Nzuri ambazo zinafanywa na vikosi vyetu hivi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kuna maeneo ambapo kuna kambi za majeshi na kumekuwa kuna uwekezaji ambao unaoendelea, hususan kumbi za disco pamoja na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo, ambayo mara nyingine zinaleta athari za kiutamaduni na maadili. Serikali inasemaje kuhusiana na kambi hizo ambazo zinakuwa zinapigwa disco katika maeneo ya wananchi na hivyo kuathiri utamaduni pamoja na maadili ya maeneo yanayohusika?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sada Salum Mkuya, mbunge wa Welezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya kumbi za starehe katika nchi yetu yapo kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea na si katika makambi ya jeshi tu, maeneo mbalimbali, na hata kumbi ambazo ziko katika maeneo ya kambi za jeshi kwa ajili ya starehe zinatakiwa zifuate utaratibu ule ule ambao tumejiwekea wenyewe. Sidhani kama ni sahihi kuonyesha kidole katika maeneo ya kambi ya jeshi peke yake. Imani yangu ni kwamba hususan ukizingatia maadili na misingi ya jeshi letu la wananchi Tanzania, nadhani itakuwa ni sehemu ya mwisho kuonyesha kidole katika ukiukwaji wa sheria hizo. Hata hivyo, kama ana kesi mahsusi ambayo anadhani kwamba inahitaji kufuatiliwa, nimwombe Mheshimiwa Sada Mkuya atutupatie taarifa ya eneo ya kambi ambayo amezungumza ili tufuatilie na kuona hatua za kuchukua.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Mkundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Ukerewe naomba sasa swali namba 36 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba nijibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi kama ifuatavyo. Mkakati wa serikali kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI ni kufanya utafiti wa tabaka na afya ya udongo katika kanda zote saba za kiikolojia za kilimo nchini ikiwemo kanda ya Mwanza. Utafiti huo wa kisayansi unalenga kubaini aina za virutubisho na tabia za udongo katika maeneo mbalimbali pamoja na kubaini mmea na mazao yanayostawi kwenye udongo husika ili kuweza kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kiasi, aina na matumizi sahihi ya mbolea za viwandani na asili. Katika wilaya ya Ukerewe ambayo wananchi wengi hulima mihogo, mpunga, mtama, mahindi na viazi vitamu na machungwa, utafiti wa awali unaonyesha kwamba udongo wake una mboji kiasi kidogo cha asilimia 1.3 ukilinganisha na kiwango cha asilimia 2.5 ambacho ndicho kiwango cha mboji katika udongo wenye rutuba nzuri. Vile vile utafiti umeonyesha kwamba kiwango cha tindikali Kwa maana ya pH ni 5.4 ukilinganisha na pH ya 6.6, kiwango ambacho kinafaa kwa mimea ya kufyonza virutubisho kutoka kwenye udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwepo kwa kiasi hicho cha tindikali katika maeneo hayo kunaashiria kwamba kuna upungufu wa virutubisho vya nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, calcium na magnesium. Aidha, kulingana na matokeo hayo, inashauriwa kutumia mbolea zenye virutubisho vya nitrogen, potassium na phosphorus, sulfur, calcium na magnesium ambazo ni pamoja na minjingu, mazao ya ramila, samadi na kan, urea na DAP. Sampuli za udongo zimechukuliwa katika kanda na mikoa mbalimbali nchini ukiwemo mkoa wa Mwanza unaojumuisha wilaya ya Ukerewe kwa lengo la kubaini viwango vya virutubisho vilivyopo katika sampuli hizo, ambapo kwa sasa tathmini ya kina inaendelea kufanyika katika maabara ya TARI Seliani. Aidha, kukamilika kwa tathmini hiyo kutasaidia kushauri wakulima kuweka viwango vya mbolea vinavyohitajika kulingana na virutubisho stahiki kwa mazao husika na aina ya mazao yanayopaswa kulima katika maeneo husika.
Mheshimiwa Mkundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini nipongeze vile vile hatua zilizofikiwa za kufanya utafiti. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na kwamba utafiti bado unaendelea, lakini tatizo la msingi tayari limepatikana kwamba kuna kiwango kidogo cha mboji, lakini pH vile vile ya udongo wa Ukerewe iko chini. Sasa swali langu, wizara iko tayari kuijumuisha Ukerewe katika maeneo yanayopata ruzuku za pembejeo itakayoambatana na ushauri wa aina ya mazao yanayopaswa kulimwa kwenye maeneo yetu ya Ukerewe? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ukerewe tuna fursa kubwa sana ya matunda, lakini tatizo kubwa matunda yetu yamekuwa yanaharibika kwa kukosa soko. Tumejitahidi kupata wawekezaji kwa ajili ya kujenga viwanda, lakini tumekuwa tunakwama ama kutokana na kiwango cha malighafi inayozalishwa au aina ya matunda tunayoyazalisha. Sasa wizara iko tayari kuwasaidia wananchi wa Ukerewe ambao wanalima matunda ili aina ya matunda yanayotakiwa iweze kulimwa, lakini sambamba na hilo kusaidia kuwepo kwa kiwanda cha kusindika matunda haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mkundi kwa kazi kubwa anayofanya jimboni kwake. Kuhusu swala la kupewa ruzuku kama ni special case, swala la ruzuku kwenye mbolea hatuwezi kutoa commitment kama serikali kwamba tutawapa watu wa wilaya ya Ukerewe peke yao swala la ruzuku. Swala la ruzuku ama mabadiliko ya sera juu ya swala la kutoa ruzuku katika swala sekta ya kilimo litatazamwa kwa ujumla wake kwa kuwa sasa hivi wizara inapitia sera yetu ya kilimo ya mwaka 2013 upya yote ili kuona mahitaji na namna gani tunaweza kutatua changamoto. Lakini kwa hatua za awali tunaendelea kusisitiza wananchi wa wilaya ya Ukerewe watumie mbolea za minjingu na mbolea zingine ambazo zinaweza kuongeza uzalishaji katika eneo lao. Kuhusu swala la matunda, Mheshimiwa Mwenyekiti, matunda ni swala sio tu la Ukerewe peke yake. Mazao yote ya horticulture sasa hivi kama wizara tunafanya baseline study ya kuangalia ni namna gani tunaweza kufanya zoning ya kila eneo ili tuweze kutambua ni mazao gani ya high value yanaweza kuzalishwa yatokanayo na horticulture. Na wizara sasa hivi iko katika hatua za awali kuangalia ni namna gani horticulture sector inaweza kupewa kipaumbele na namna gani mazao ya matunda na mboga mboga yanaweza kupewa kipaumbele kama zao la muhimu kwa ajili ya export katika nchi yetu. Kwa hiyo tuwaombe waheshimiwa wabunge watupe muda kabla ya mwaka wa fedha ujao, tuta unveil sera ya wizara ambayo itafanya diversification katika sekta nzima ya kilimo. Asante.
Asante Mheshimiwa Pareso. Mheshimiwa Boni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Pamoja na kwamba waziri amekiri hapa mnafanya mapitio ya sera ya mbolea kwa ujumla, Lakini kumekuwa na changamoto ya usambazaji wa mbolea na kutokufika kwa wakati kwenye maeneo husika na uhitaji wa uhalisia wa eneo husika. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha usambazaji unafanyika kwa wakati na kwa mahitaji ya maeneo husika ili basi hizi ardhi zetu ambazo zimekosa rutuba ziweze kupata rutuba?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri nikiri kwamba kuna mapungufu katika baadhi ya maeneo katika swala la usambazaji wa mbolea, na wizara sasa hivi inachukua hatua ya kufanya reform katika taasisi yetu ya TFC ili tuweze kuondokana na hili tatizo. Pale ambapo tunafanya bulk procurement kupitia TFC, matatizo ya namna hiyo yasiweze kujirudia. Lakini yapo maeneo ambayo kuna wazalishaji wa ndani kama Minjingu ambao tumeamua kama serikali kuangalia kuwapa priority ili maeneo ya karibu ambayo kiwanda hichi kinafanya kazi na mbolea yake inaweza kutumika iweze kutumika kwa haraka. Lakini sisi kama wizara tunapitia mfumo mzima wa usambazaji wa pembejeo za mazao ili kuondoa mambo makubwa mawili. Moja, ucheleweshaji; mbili, wizi unaoendelea katika usambazaji wa pembejeo ambao siku ya mwisho anaenda kubeba mkulima. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa wabunge kwamba mchakato huu unaendelea na tunaamini kwamba msimu huu wa kilimo mambo mengi yatabadilika katika usambazaji wa pembejeo.
Asante Mheshimiwa Boni Mwita, jiandae Mwalongo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya mimi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, msimu wa mwaka jana wa pamba 2019 2018 2019 tuliambiwa wakulima wa pamba kwamba tuchange shilingi 100 kwa kila mkulima, aidha umekopa au hukukopa, kwa maelezo kwamba msimu 2019 2020 hatutakatwa pembejeo. Naomba kupata maelezo ya serikali, mwaka huu pembejeo wakulima wanakatwa hawakatwi?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, swala la kwamba wakulima wanakatwa ama hawakatwi ni kwamba wakulima wanakatwa pembejeo za pamba msimu huu. Kilichotokea msimu uliopita, fedha walizokatwa zililipa madeni ya pembejeo ambayo wakulima walipewa msimu uliotangulia. Kwa hiyo msimu huu wakulima wa pamba watakatwa pembejeo ambazo wamehudumiwa. Lakini niongezee hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, na niseme na hili jambo liwe wazi. Mfumo wa usambazaji pembejeo katika msimu ujao wa pamba utabadilika. Tathmini ya awali iliyoonekana ni kwamba wakulima wa pamba mwaka huu wanalipia pembejeo ambazo aidha hawakuzitumia ama wanabebeshwa mzigo. Na sisi kama wizara sasa hivi task force yetu iko kupitia mchakato mzima na tutachukua hatua kwa watu wote waliowaibia wakulima wa pamba mwaka huu. Msimu ujao tunachokifanya, mkulima wa pamba, Tanzania Cotton Board itatoa fomu ambayo itakuwa na duplicate ya fomu tatu. Fomu moja ataachiwa mkulima aliyechukua pembejeo na itaonyesha bei na thamani halisi. Fomu ingine itabaki kwenye AMCOS, fomu ingine itabaki kwenye ushirika, ili msimu unapokuja wakati wa kuuza pamba gharama zake ziweze kuthibitishwa kabisa halali, kwa sababu sasa hivi kuna maeneo AMCOS na ushirika unawaibia wakulima wa pamba ambao hawakuweza kubebeshwa gharama hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba wataendelea kulipa na tutabadilisha mfumo wa utoaji.
Asante Mheshimiwa Mwalongo, jiandae Mheshimiwa Zubeda, Mheshimiwa Nsazikwako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.
Antropia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo kubwa la wakulima wa Njombe ni udongo kuwa na tindikali nyingi zaidi, na wataalamu wanajua hilo. Je, serikali inatusaidiaje wakulima wa Njombe mjini kutuletea chokaa ya kilimo ili kupunguza tindikali kwenye udongo?
Mheshimiwa Waziri, nakupa maswali mengi, naona uzoefu wako ni mzuri, kwa hiyo majibu mazuri yanapatikana. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya waziri naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwalongo kama ifuatavyo. Sasa hivi wizara inafanya mobile sampling kwa nchi nzima kuangalia udongo na kuweza kuja na study ya wazi kujua kwamba wapi kuna tatizo gani na tuweze kupata solution. Tumwombe Mheshimiwa wabunge watuvumilie wakati tunamaliza study hii. Tunaamini kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa na sample ya nchi nzima na kujua eneo gani linafaa kulima nini na eneo gani linahitaji mbolea gani, ili tuweze kuwapatia huduma sahihi wakulima wetu badala ya kulima kwa kubahatisha.
Asante Mheshimiwa Antropia.
Nakushukuru mwenyekiti. Licha ya wakulima wa kahawa mkoani Kagera na hasa wilaya ya Kyerwa kujitolea na kulima kahawa, wameendelea kupata bei ndogo ya mazao yao ikiwa kilo ni shilingi 1100, kinyume na kauli ya Mheshimiwa Rais. Swali, je, ni lini wananchi wa Kyerwa wataanza kulipwa shilingi 1500 kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais kwa kilo moja ya kahawa?
Hilo halipo katika swali la msingi, kaa chini. Mheshimiwa Mzwazi kwako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nianze kwa kumpongeza naibu waziri huyu kwa kuteuliwa. Na swali dogo la nyongeza. Mkoa wa Kigoma haujafanyiwa soil profiling na mkoa wa Kigoma una chuo chake cha kilimo cha Mbondo. Ni kwa nini sasa serikali, na hii tumeshaiomba huko nyuma, kwa nini sasa chuo cha Mbondo kilichopo Kasulu kisifanywe ni chuo dada cha TARI kwa ajili ya profiling ya udongo katika mkoa wa Kigoma, mkoa ambao unapata mvua nyingi sana kuliko mikoa mingine yote katika nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Swazugwako kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, nataka niseme kitu kimoja. Tumetenga mwaka huu 2 billion shilling kwa ajili ya kuwekeza katika chuo hicho kilichoko Kigoma. Na specifically Kigoma itakuwa ni moja ya eneo la kimkakati la Wizara ya Kilimo kwa sababu ya PAM. Na tuna mpango wa UNIDO na FAO ambao tutawekeza fedha nyingi kwa ajili ya uzalishaji wa palm oil ili iwe ni solution ya kuondokana na kuagiza mafuta katika nchi. Lakini ombi ulilosema kwamba litakuwa ni chuo sehemu ya TARI, itakuwa chini ya TARI na itapewa hadhi kama vyuo vingine, senta za utafiti ambazo ziko chini ya TARI.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Tunaendelea Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Esther Alexandra Mahawe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sasa swali langu namba 37 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa barabara ya mchepuo yaani Babati Bypass katika barabara ya Dodoma Babati Arusha na Singida Babati unatekelezwa kwa pamoja na mradi wa Mtera Bypass katika barabara ya Iringa Dodoma chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na uko katika hatua ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na maandalizi ya makabrasha ya zabuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya majukumu ya mhandisi mshauri ni kutambua sehemu ambamo barabara ya mchepuo itapita, yani alignment. Mara baada ya maeneo itakapopita barabara ya mchepuo kujulikana na kukubaliwa na serikali, kazi itakayofuata ni ya usanifu wa kina ambapo mali zitakazokuwa katika maeneo inamopita barabara ya mchepuo zitatambuliwa na kufanyiwa tathmini kwa ajili ya fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua iliyofikiwa sasa ni kwamba kazi ya upembuzi yakinifu inaendelea, lakini bado maeneo na mali zitakazoathiriwa na mradi itakapopita barabara hayajajulikana. Hivyo mali na kutathminiwa na kufidiwa hazijajulikana. Serikali italipa fidia kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Mahawe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru waziri kwa majibu yake, lakini nimfahamishe tu kwamba miaka mitatu iliyopita wananchi wa maeneo ya Mruki, Hangoni, Sinai pamoja na Kwere walizuiwa na halmashauri kuendelea kuendeleza maeneo yao yaliyohisiwa kwamba ndiko barabara itakakopita, wakiwa wamefanyiwa tathmini na kuahidiwa fidia. Je, kwa kauli hiyo ya serikali sasa wananchi hawa wanaruhusiwa kuendelea na majukumu yao ya kuendeleza maeneo yao? Swala pili, kwa kuwa majibu ya serikali pia hayajatoa time frame ya ni lini sasa upembuzi huo wa kina utakamilika, je, serikali iko tayari kusema ni lini upembuzi huo utaanza na kukamilika? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Ninapenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Esther Mahawe kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze tu Mheshimiwa mbunge Mahawe kwa sababu amekuwa akifuatilia sana juu ya maendeleo ya Babati na Manyara kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba halmashauri kuwazuia wananchi au kuwaelekeza wananchi kwa vyovyote vile haikuwa sahihi sana, kwa sababu ilitakiwa mamlaka inayohusika na ujenzi wa barabara ifanye hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niwaombe tu pahali popote tunapokuwa na miradi ya barabara tusubiri kupata kauli ya mamlaka halisi ili tusiweze kuwachanganya wananchi. Kwa hiyo nikuambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kazi ya usanifu inaendelea hivi sasa hivi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019 kazi hiyo imeanza na wakati wote tutapata inception report, kwa maana ripoti ya awali itakapokuwa imepatikana tutaweza kufanya sasa maamuzi, kwa sababu tutakuja na alternative kama tatu, halafu serikali iamue tuende hatua ya mwisho sasa ya kukamilisha michoro pamoja na kuona kwamba tunapata gharama za halisi za kuwafidia wananchi. Kwa hiyo uvute subira, kazi inaendelea, na nilishukuru sana bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, limetupitishia fedha kwa ajili ya kazi hii ya usanifu wa hii barabara na kwamba kazi hii itaisha maharaka sana, na niseme tu katika mwaka huu wa fedha, kwa sababu fedha tunazo na kazi inaendelea, kazi hii itakamilika, gharama zitajulikana na wananchi tutawajulisha wale watakaopitiwa na mradi. Na Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tuko pamoja hapa, taarifa hizi za kuhusu wananchi ni wepi watapitiwa na mradi tuweze kuwalipa fidia, tutaweza kuwasiliana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Gashanza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kazi kubwa inayofanywa na serikali katika kuboresha miundombinu ya barabara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipo kipande cha barabara kutoka eneo la Rusahunga kuelekea Rusumo mpakani, barabara inayoelekea Rwanda, kimeharibika sana. Kuna mashimo utafikiri ni mahandaki, na hii inapelekea magari kuharibika na kusababisha ajali zisizo za lazima. Magari sasa yanachepuka kupitia barabara ya Rusahunga Rulenge Murugarama ambayo ni ya vumbi, na hivyo kuendelea kusababisha uharibifu kwenye barabara hiyo. Nini commitment ya serikali katika kuhakikisha kwamba barabara hii inatengenezwa kwa kiwango kinachostahili ukizingatia kwamba ni barabara ya kiuchumi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gashaza mbunge Ngara kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii kutoka Rusahunga kwenda Rusumo kilomita 92 ni barabara ambayo imechoka, imechakaa, ina mashimo, ina mahandaki na imekuwepo Mheshimiwa Mwenyekiti kwa miaka mingi sana, ni zaidi ya miaka 34. Na serikali imekuwa ikifanya juhudi ya kuiboresha barabara hii kwa sababu imejengwa muda mrefu kutoka Isaka kwenda Rusumo, na kwa sehemu kubwa ya barabara hii matengenezo yamekuwa yakifanyika. Tumebakiza hizo kilomita 92. Nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa na wananchi wote kwenye mkoa huu wa Kagera kwamba tumetenga fedha kwenye bunge hili Mheshimiwa Mwenyekiti la kuifanyia matengenezo upya barabara hii, lakini kwa hatua za awali kuboresha haya mahandaki ambayo Mheshimiwa mbunge anayaita, kuna fedha tayari serikali imeshatoa na tulikuwa tunakamilisha hatua za manunuzi, mkandarasi ameshapatikana. Tutaanza kwanza kuboresha ili kuyapunguza haya mashimo Mheshimiwa mbunge, tutayapunguza haya mashimo wakati harakati zile za kukamilisha kuanza mradi mkubwa wa kuboresha barabara hii, haya mashimo tutakuwa tumeyaondoa.
Asante, ameshakuelewa. Asante Mheshimiwa Mbaruk.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Labda kwa muda mrefu baada ya kupiga kelele, hatimaye kuna kila dalili za kujengwa barabara ya Pangani, lakini nataka kujua sasa, je, wale wananchi ambao walielezwa kwamba wasiendeleze mashamba na majengo yaliyoko pembezoni mwa barabara, ni lini wataanza kulipwa fidia zao?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbaruku kama ifuatavyo. Tumejipanga vizuri kujenga barabara hii ya Tanga Pangani kama Mheshimiwa mbunge ulivyosema.
Lakini ni utaratibu wa serikali kulipa fidia kwanza kabla ya ujenzi kuanza, na kwa vile mkandarasi ameshapatikana, niwahakikishie tu wakazi wa maeneo haya ambao mradi utapita watalipa fidia yao mara moja.
Mheshimiwa Sita, Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Naishukuru sana serikali kwa kutupa barabara nzuri ya kutoka Ndono mpaka Urambo na inakatisha mpaka katikati ya mji. Naishukuru sana serikali kwa niaba ya wananchi wa Urambo. Swali ni kwamba lini Mheshimiwa Waziri atakuja kuangalia roundabout ambayo wameiweka pale inasababisha ajali kwa jinsi ambavyo kona iliyopo ni kali sana, magari yanapata ajali, watu wanapata ajali. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, naomba lini serikali itakuja kutusaidia roundabout ya Urambo? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, lini utakwenda?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, anapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mama yangu Mama Sita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishakwenda Urambo lakini nitakwenda tena kwa sababu nafikiri kulikuwa na zoezi hili la kuangalia sehemu bora zaidi ya kufanya marekebisho ya kuweka roundabout katika mji ule. Kwa hiyo mama yangu nikuhakikishie kwamba tutakwenda, lakini wataalamu wanaendelea kukamilisha ili kuona ni wapi patafaa vizuri ili tuweze kuweka huo mzunguko.
Mheshimiwa Kisangi, Mheshimiwa Magige, jiandae Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nipongeze serikali kwa kusikia kilio chetu wabunge na kilio cha wananchi. Sasa wameanza kufanya tathmini ya barabara ya Kilwa Road kutoka eneo la Mbagala Kokoto kwenda Kongowe, eneo ambalo lilikuwa na msongamano mkubwa wa magari. Naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kusikia kilio chetu wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nataka kuiuliza serikali kwa kuwa wananchi wa eneo la Mbagala Kokoto mpaka Kongowe wameanza sasa kufanyiwa tathmini ya maeneo yao na kuwekewa alama ya X. Je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba wananchi hao watalipwa kwa wakati ili waweze kuondoka kupisha zoezi hilo la upanuzi wa barabara ya Kilwa Road? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, jiandae Magige, Kabati, Roda, Bona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, najua tumezungumza miradi mingi sana na anafahamu kwamba juhudi ambazo zinafanyika na ndio maana anatoa pongezi, na pongezi hizo kwa niaba ya serikali ninazipokea. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tumejipanga kuboresha barabara hii ili kuweza kupunguza pia msongamano ambao unajitokeza na usumbufu ambao unajitokeza, na mimi eneo hili nimelitembelea. Niwahakikishie tu wananchi hawa kwamba tumejipanga vizuri, kwa sababu hata kwenye bajeti tuna fedha kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya maeneo haya na kulipa fidia. Tutawalipa mara moja wakati tukiendelea kuboresha mradi huu.
Mheshimiwa Magige.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa barabara ya Karatu Mang'ola katika mkoa wa Arusha imekuwa ikitengenezwa mara kwa mara na kuisababishia serikali gharama kubwa. Je, ni lini serikali itajenga barabara hii kwa kiwango cha lami, kwa sababu eneo la Mang'ola ndo linalotegemewa kwa uchumi wa Karatu kwa sababu lina ulimaji mkubwa wa zao la vitunguu?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Jiandae Mheshimiwa Kabati, Mheshimiwa Roda, Mheshimiwa Bona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige kama ifuatavyo. Tumejipanga vizuri Mheshimiwa Spika kuijenga barabara hii, na barabara hii ni muhimu, inaunganisha mkoa wa Arusha pamoja na mikoa mingine ukanda wa Ziwa. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho kwa sababu kazi ya kufanya usanifu katika barabara hii ilishafanyika. Tunafanya review na mara tutakapopata fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami.
Asante Mheshimiwa Kabati, Mheshimiwa Roda, Mheshimiwa Bona, Mheshimiwa Mwigulu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa changamoto iliyopo katika bypass ya Babati inafanana kabisa na katika jimbo letu la Iringa mjini ambako serikali imeshabomoa makazi ya watu lakini ujenzi haujaanza.
Je, serikali itaanza lini ujenzi huo ili kupunguza adha kubwa kabisa wanaopata wananchi katika kwenda katika stendi mpya ya Igumbilo?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ritta Kabati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejipanga kuijenga barabara hiyo ni kilomita 7 na katika bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti tumetenga fedha kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Ritta Kabati, nikupongeze tu, nafuatilia sana barabara hii, lakini kuhakikishie pia kwamba tumejipanga vizuri kwamba tunajua usumbufu wananchi wa Iringa mjini wanaopata kwa magari makubwa yanayopita katikati ya mji. Kwa hiyo ujenzi wa barabara hii utaanza tu mara moja kwa sababu tumeshajipanga vizuri na tutaendelea kutoa feedback.
Asante, ujenzi unaanza. Asante Mheshimiwa Roda, jiandae Bona Mwigulu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na changamoto za kulipa fidia wananchi katika taifa hili, lakini mkoa wa Katavi katika barabara ya kutoka Sumbawanga kuelekea Kigoma, wakazi wa kata ya Mpanda Hoteli, Misunkumilo pamoja na Ilembo pamoja na Milala walirukwa katika masuala ya fidia. Mpaka sasa ni mwaka wa 4 hawajalipwa pesa hizo. Je, ni kwa nini serikali mnawazungusha kuwalipa watu hawa ambao walitumia gharama kubwa kujenga nyumba zao?
Mheshimiwa Waziri, fidia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Roda kama ifuatavyo. Niseme tu kwa ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii inawajali sana wananchi wake na hakuna sababu ya kutokumlipa mwananchi haki yake. Kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti nilichukue hili kama ni swala mahususi ili nifuatilie nione nini kilitokea, kwa sababu ni nia ya serikali hii kuwahudumia vyema wananchi na kuwalipa haki zao. Kwa hiyo tutalifuatilia swala hili.
Asante Mheshimiwa Bona.
Mwenyekiti, asante. Nilitaka nimuulize Mheshimiwa Waziri, serikali ina mpango gani kuhusiana na barabara ya Kimanga? Kwa sababu last time Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri alienda kufanya ziara, lakini sasa hivi ile barabara mpaka sasa hivi imeacha kutengenezwa. Lakini pia nilitaka pia nimuulize kuhusiana na daraja la Seminari, Segerea Seminari ambayo limechukuliwa na maji tangu mwaka 2012, lakini pia ni ahadi ya Mheshimiwa Rais mpaka leo halijatengenezwa. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge Bona kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze tu Mheshimiwa mbunge kwa sababu anapigania sana barabara za eneo la jimbo lake. Lakini niseme tu kwamba ile barabara ya Kimanga kulikuwa kuna mradi unaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nitafanya tu ufuatiliaji nione nini kimetokea, kama ule mradi unasuasua, na tutawasiliana na Mheshimiwa mbunge tuone tunaweza kutembelea mradi tuone tena changamoto iliyokuwepo ili tuweze kuitatua. Lakini kuhusu lile daraja la upande ule wa seminari, nitembelea eneo hili Mheshimiwa Spika. Tunahitaji kuweka daraja kubwa pale. Serikali bado inajipanga kutafuta fedha za kutosha ili tuweze kuboresha katika eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba uvute subira. Tutajipanga vizuri, tutaboresha eneo hili kwa sababu linahitaji fedha nyingi ili kuweza kuboresha mahali hapa ambapo ni sehemu korofi sana. Asante sana.
Mheshimiwa Mwigulu.
Ujenzi wa barabara ya Singida Sipuka Ndago Kizaga kwa kiwango cha lami ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na ipo kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 56. Kwa kuwa upembuzi yakinifu katika barabara hii ulishafanyika na Mheshimiwa Naibu Waziri alishafanya ziara kukagua masuala yote katika barabara hiyo, ni lini sasa ujenzi kwa kiwango cha lami utaanza katika barabara hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwigulu kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa mbunge, nakupongeza sana kwa sababu umefuatilia kweli barabara hii muhimu. Na niseme tu kwamba ni mwaka wa fedha uliopita Ndio tulikuwa tunaendelea kufanya kazi hii ya usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa lami wa barabara hii. Mheshimiwa mbunge, vuta subira kwa sababu tunakwenda kwa hatua. Baada ya kukamilisha hili zoezi ambalo tulikuwa tunalifanya, sasa tunajipanga, tunatafuta fedha ili tuweze kuijenga kwa kiwango cha lami barabara hii muhimu.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo, swali la Mheshimiwa David Mathayo David kwa niaba ya Mheshimiwa Anna Malecela.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali la wananchi wa Same Magharibi ambalo wameliuliza Mheshimiwa Mathayo namba 38 lipate majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imetoa ruzuku kwa ajili ya ujenzi wa minara ya mawasiliano katika wilaya ya Same ambapo wakazi zaidi ya 13,531 wamefikiwa na huduma za mawasiliano katika kata ya Bombo, Maore, Mshewa na Ruvu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kufikisha huduma za mawasiliano nchi nzima. Kwa upande wa Same Magharibi, serikali imeainisha vijiji vya kata ya Vumari, Suji na Ruvu Jiungeni ili kuangalia mahitaji halisi ya mawasiliano na hatimaye vimeingizwa katika orodha ya vijiji vya zabuni ya awamu ya 4. Zabuni hiyo ilitangazwa tarehe 18 Julai mwaka 2019 ambapo mwisho wa kurudisha vitabu vya zabuni hiyo ni tarehe 3 Oktoba mwaka 2019 ikifuatiwa na tathmini ya zabuni husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Mshewa imefikishiwa huduma za mawasiliano ambapo minara miwili ya Tigo imejengwa na kuihudumia kata hii. Pamoja na jitihada hizi na uwepo wa minara hii, baadhi ya maeneo ya kata hii inaonekana kuwa na changamoto za mawasiliano. Kata hii itafanyiwa tathmini zaidi ili kubaini maeneo mahususi ambayo bado yana changamoto ya mawasiliano ili yafanyiwe kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imevipokea vijiji vya kata za Msindo, Mhezi, Vudee, Tae, Gavao na Saweni na itavifanyia tathmini kuangalia mahitaji halisi ya mawasiliano na kisha kuviingiza katika orodha ya vijiji vya zabuni zitakazotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha hususan katika mwaka wa fedha 2019 na 20.
Mheshimiwa Malecela.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hizi alizozitaja Mheshimiwa Daktari David Mathayo ni kata ambazo ziko kwenye milima mirefu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimkumbushe Mheshimiwa Waziri kwamba alikuja Same, Mheshimiwa Mathayo akaingia kwenye gari yake na mimi nikaingia kwenye gari yake, tukazizungukia kata hizi zote ambazo zimetajwa hapa, na kata ya Vuje, kata ya Bombo, kata ya Mtii na kata ya Lugulu. Mheshimiwa Waziri, uliona hali halisi ya kata hizi kwamba ni korofi mno, hazina mawasiliano ya uhakika pamoja na mawasiliano ya barabara. Mheshimiwa Waziri, unakuja na mikakati gani sasa ya kuhakikisha hizi kata ambazo ziko milimani zinaondokana na matatizo haya? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la mama yangu Mama Malecela kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu tu nitoe shukrani kwamba nilivyofanya ziara katika maeneo haya nilipata ushirikiano wa hali ya juu sana kwa Mheshimiwa mbunge, lakini pia kwa viongozi wa wilaya. Kwa hiyo mama, nakupongeza sana. Na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, yako maeneo mbalimbali ambayo yanakuwa na changamoto kutokana na hali ya jiografia.
Eneo la Same hili lina mlima na lakini yako maeneo mengine ambayo yana misitu ambayo hii ni vikwazo kwa mawasiliano. Kwa hiyo utaona changamoto ya mawasiliano imekuwa kubwa katika eneo hili kwa sababu ya hali ya jiografia, kwa maana ya hiyo milima na misitu. Kwa hiyo tumejipanga kama serikali, ndio maana utaona katika hii awamu ya 4 tuko kwenye hatua ya manunuzi kwamba tutaendelea kuweka hiyo minara ambayo imetajwa, na katika eneo hili tutakuwa na kata 5 vijiji 13. Na baada ya kusimika hiyo minara sasa tutafanya tathmini kuona kwamba maeneo yapi kutokana na jiografia ambayo yatakuwa hayajapata tena mawasiliano. Kwa hiyo hizi changamoto tutaendelea kuziondoa tunavyokwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mkakati mkubwa uliokuwepo ni kuhakikisha kwamba tunaweka maeneo haya katika mipango yetu kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini pia tunaweka bajeti ya kutosha tunavyokwenda ili sasa tuhakikishe kwamba baadaye tunamaliza kabisa changamoto ya mawasiliano katika eneo hili. Lakini unafahamu pia tunaendelea kufanya usanifu mkubwa katika barabara kutoka Same kwenda Mkomazi na lakini tutakwenda mpaka Mkinga kule. Tumejipanga ili tuondolee kabisa shida wananchi wa maeneo haya ambao hali ya jiografia inawaathiri sana kwa maana ya usafiri wa barabara, hali ni mbaya, lakini pia upande wa mawasiliano. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Gekul. Mheshimiwa Haonga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikiuliza mara nyingi katika bunge hili vijiji vya Imbilili, Himiti na Chemchem kwamba havina mawasiliano, na nimekuwa nikipatiwa majibu ya serikali kwamba dawa ya tatizo hili ni kuongezea nguvu minara ya Voda na ya Airtel, lakini kazi hii haifanyiki. Naomba nifahamu ni lini sasa kazi hii itafanyika ili wananchi wa maeneo haya waweze kupata mawasiliano.
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gekul kama ifuatavyo. Nampongeza sana mbunge kwa sababu tumeongea mara nyingi sana kuhusu changamoto za jimbo lake Mheshimiwa mbunge, na sisi tumejipanga. Niseme tu Mheshimiwa, kama nilivyozungumza juzi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba katika mradi huu awamu ya 4 ya kupunguza changamoto za mawasiliano tunazo kata 521 na vijiji 1222 ambavyo tuko kwenye mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwombe tu Mheshimiwa Gekul kwa sababu kile kijitabu ninacho hapo, baadaye tuwasiliane ili tupitie kwa pamoja uweze kuona kwamba namna tulijipanga kutatua changamoto la mawasiliano katika eneo la kwako, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka wananchi waweze kuwasiliana vizuri katika maeneo yao. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Haonga, jiandae Asha Mshua, Asha Rose.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2016 serikali ilituambia sisi wabunge tuweze kuorodhesha maeneo yote ambayo hayana mawasiliano. Wabunge tulifanya hivyo, na tena mwaka huu serikali ikatuambia tuweze kufanya hivyo tena. Na mimi baadhi ya maeneo yangu, kwa mfano kata ya Halungu, kata na Mbinzo, Bara, Magamba, Itaka na maeneo mengine hayana mawasiliano ya simu. Je, ni lini serikali sasa itapeleka mawasiliano ya simu katika maeneo hayo ambayo ni muhimu sana kwa wananchi wa jimbo la Mbozi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Haonga kama ifuatavyo. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyozungumza kwamba tumekuwa tukiwasiliana na waheshimiwa wabunge vizuri ili kutatua tatizo la changamoto ya mawasiliano katika maeneo mbalimbali, na kupitia huo utaratibu ambao tunaufanya kupata maoni na ushauri wa wabunge, ndio maana katika awamu ya 4 tumekuja na orodha kubwa sana ambayo tunaendelea kutatua matatizo yaliyoko katika maeneo yetu. Vijiji 1222 Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vijiji vingi sana, lakini pia kwenye awamu zilizopita tumeendelea kufanya hivi. Hivi ninavyozungumza iko miradi mingine ambayo inaendelea wakati tutakuja na awamu nyingine ya 4. Kwa hiyo Mheshimiwa Haonga, nikutoe hofu tu kwamba ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba swala la mawasiliano litakuwa kwa wote kama tulivyoanzisha mfuko, na nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti bunge lako kuanzisha mfuko huu wa mawasiliano kwa wote. Umekuwepo kwa miaka 10 na kazi kubwa sana imefanyika ili kuhakikisha mawasiliano yanakuwa bora katika maeneo ya nchi yetu.
Asante, ameshakuelewa. Asante Mheshimiwa Asha Mshua, Asha Rose.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Napongeza sana serikali kwa hatua zake za kusambaza na kusimamia mawasiliano pamoja na kujenga minara sehemu zote. Pamoja na hayo, Nataka niulize serikali ina mikakati gani na ya haraka kwa kiasi gani katika kudhibiti au kuimarisha kikosi kazi cha kupambana na hawa wahuni wanao kila siku wanaosumbua wananchi katika kuibia pesa zao kupitia mtandaoni kwa kuambia tuma hela hii kwa namba hii, tuma hela hii kwa namba hii. Serikali inafanya nini kuwadhibiti wahuni hawa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha maarufu kama Mshua kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko mikakati mingi ya kupambana na hali hii ambayo inajitokeza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia. Pia changamoto nazo zinakuwa ziko nyingi Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunao mkakati kwanza wa kuelimisha wananchi ili kuwaokoa na hii hali ambayo inajitokeza, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mara kwa mara mnaona tumeendelea kuboresha sheria na kanuni, hata ili zoezi la uandikishaji wananchi kwa kupitia alama za vidole, kufanya usajili wa simu. Ni hatua hizo madhubuti za kuhakikisha tutaendelea kupambana na hii changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie tu kwamba kila wakati changamoto inavyojitokeza, sisi kama serikali tunachukua hatua hii kuwafanya wananchi wetu waweze kuwa salama.
Asante. Mheshimiwa Asha Rose, jiandae Mpakate.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Changamoto ya mawasiliano iliyopo Same Magharibi inafanana kabisa na changamoto iliyopo Singida Magharibi. Je, ni lini serikali itapeleka mawasiliano katika maeneo ya Iyumbu, Igombwe, Mtunduru, Sepuka, Mwaru, Iglansoni na Irisia ili kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo hayo hawaachi nyuma na mawasiliano ya simu za mkononi? Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu ni lini? Wewe waambie mkakati uko tayari, karibuni tunaanza kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha-Rose Matembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyozungumza kwamba maeneo nchi nzima tunafanya juhudi za kuhakikisha kwamba tunaboresha mawasiliano na iko orodha ndefu tu katika mkoa wa Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimsihi tu Mheshimiwa Asha-Rose Matembe na nimpongeze sana kwa kweli, kwa sababu hata nilipofanya ziara Singida nilipokea orodha ndefu sana kwa ajili ya kuboresha mawasiliano katika mkoa huu. Kwa hiyo nikuombe tu tuonane tu ili tuweze kupitia pamoja hiyo orodha ili na ufanye kazi ya pia kuwaelimisha wananchi kwamba serikali inajipanga kwamba mwaka huu wa fedha kuna kazi kubwa itafanyika kwa ajili ya kuendeleza kuboresha mawasiliano katika njia maeneo yetu.
Asante Mheshimiwa Mpakate. Mheshimiwa Maftaha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Kijiji cha Misyaje kilichopo katika kata ya Malumba na kijiji cha Imani na Kazamoyo kilichopo katika kata ya Lukumbule havina mawasiliano. Je, ni lini serikali itajenga minara katika vijiji hivyo ili kuwapa mawasiliano wananchi hao?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi ni lini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mpakate kama ifuatavyo. Nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu nilivyofanya ziara mkoani Ruvuma tulikuwa na mawasiliano mazuri sana, kwa sababu kutoka changamoto nyingi sana na sasa maeneo haya ambayo yako mpakani. Kwa hiyo ni mombe tu Mheshimiwa mbunge avute subira, kama nilivyosema tuna orodha ndefu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Aje tu tupitie kwa pamoja, alafu tutakapoweka minara hii katika maeneo ambayo yameainishwa tutaangalia tena tuone kama kuna maeneo bado yana changamoto. Serikali itakuwa iko tayari kuendelea kupunguza tatizo ambalo lipo katika maeneo yetu.
Mheshimiwa Maftaha, Mheshimiwa Flatei, Mheshimiwa Olivia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nayataja maeneo kadhaa ambayo yapo jimbo la Mtwara mjini, Ulongo, Mkunjanguo na Mayanga na Mbawala chini, ambako hakuna mawasiliano ya simu kabisa. Nilikuwa naomba commitment ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ni lini atafanya ziara ya Mtwara mjini kuja kukagua mguu kwa mguu maeneo haya ili aweze kuthibitisha kwamba maeneo haya yanahitaji mawasiliano ya simu.
Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Maftaha kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge anaomba nifanye ziara katika mkoa wa Mtwara.
Na sisi unafahamu Mheshimiwa Mbunge, tuna miradi mingi sana ambayo wizara yangu inasimamia. Nitafanya ziara Mheshimiwa Mwenyekiti mapema baada ya bunge hili katika mkoa huu wa Mtwara.
Asante Mheshimiwa Flatei. Mheshimiwa Olivia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kijiji cha Endagichan, Masieda, Endamilai na Mbulu vijijini wamesaini mikataba ya kujenga minara. TTCL na Halotel wameondoka. Je, ni lini Mheshimiwa Waziri watarudi hawa TTCL kujenga minara Mbulu vijijini?
Mheshimiwa Waziri, ni lini? Jiandae Olivia, jiandae Malocho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei kama ifuatavyo. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, TTCL wamepewa kandarasi ya kujenga minara maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo au changamoto ambayo ilikuwa iko kidogo kwamba TTCL wanavyopewa kazi sambamba na kandarasi wengine, kwa maana hawa Tigo, Airtel, Vodacom, kwamba tofauti yake kwamba tumeenda kidogo kwa kusuasua, sio kusuasua kwa sababu wenyewe sasa kama taasisi ya serikali lazima wafuate sheria ya manunuzi ambayo imetuchelewesha kwenda kusimika minara. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, hatua za manunuzi ziko hatua nzuri, kwa maana TTCL watakuja katika eneo lako na kusimika ile minara ambayo wanastahili wamepewa fedha na mfuko wa mawasiliano. Kwa hiyo vuta tu subira, wanakuja na tutaweka hiyo minara kuongeza mawasiliano katika eneo lako.
Asante Mheshimiwa Olivia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona niulize swali dogo la nyongeza. Matatizo ya usikivu wa simu yaliyopo Same Magharibi ni sawa na matatizo yaliyopo katika wilaya ya Ngara, kata ya Keza, Mganza, Mrusagamba, Mgoma, Kabanga na Rusumo yanaingiliana na nchi jirani za Rwanda na Burundi. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha usikivu wa mawasiliano katika kata hizi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oliver Semuguruka kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana mbunge kwa kufuatilia maendeleo katika eneo lake. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya mipakani yanazo changamoto za kuingiliana kwa mawasiliano, na sisi serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, jambo hili tumeshalitambua na kwanza tuna mkakati wa kuwasiliana na wenzetu nchi za jirani, kwa sababu uko utaratibu ambao tunajiwekea kwamba ile minara iwekwe umbali fulani ili ipunguze changamoto hii ya kuingiliana kwenye mawasiliano. Lakini pili, tunaendelea kusimika minara katika maeneo haya mipakani ili sasa kuhakikisha wananchi wetu maeneo ya mpakani hawapati shida hii ya changamoto ya kuingiliana kwa mawasiliano.
Asante Mheshimiwa Malocho.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Yapo mawasiliano hafifu katika kijiji cha Kamnyazia, kata ya Lusaka, vitongoji vya Mpande. Halotel walishajenga foundation toka mwaka jana mwezi wa 8, hawajaonekana. Ni lini sasa watakwenda kumalizia kazi ile ili wananchi waweze kupata huduma?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Malocha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, umeuliza maswali mengi sana kuonyesha kwamba tunazo changamoto kubwa ya minara katika maeneo yetu. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, swali hili aliyouliza kuhusu mnara wa Halotel nilichukue tu kama swala mahususi ili tuweze kujua nini kilichotokea ili tatizo hilo tuweze kuliondoa, hatimaye mnara huu uweze kukamilishwa. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mpakate.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Katika jimbo langu la Nkasi Kusini kuna vijiji 6 vya Kisambala, Ngundwe, Mlalambo, Kasapa na Izinga. Mara nyingi nimepeleka orodha wizarani ili vipatiwe mawasiliano. Je, ni lini serikali itavipatia mawasiliano vijiji hivi? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, swali la mwisho kwa kifupi. Baada hapo kanywe chai.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo, kwa sababu nafahamu naona ndio maana amekaa na jirani yake pale Mheshimiwa Malocha, changamoto zilizoko katika maeneo haya na kwa sababu ya hali ya jiografia ya maeneo hayo. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba eneo hili ambalo nalizungumza tutaweka msukumo wa kipekee ili tuone changamoto hizi zinakaa vizuri, kwa sababu nafahamu kwamba kuna changamoto ziko nyingi sana kwenye lao. Kwa hiyo vuta subira, lakini pia tuonane tu uweze kuona pia kwenye orodha namna ambavyo tumejipanga, kwa sababu uweze kwenda kusema kwa wananchi kwamba serikali hii imejipanga kuhakikisha mawasiliano kweli yanakuwa mawasiliano kwa wote.
Asante. Mheshimiwa Waziri, ni bora sasa mweke kanuni ili kuepusha kero hii ya mawasiliano. Kila mtu akipewa leseni ya service provider aweke mtandao nchi nzima. Mtu anapewa leseni anakuwa Arusha, anakuwa Dar es Salaam, anakuwa Mwanza, mikoa mingine hawaendi. Wekeni kwenye kanuni hiyo. Tunaendelea swali la mwisho la Wizara ya Habari na Utamaduni, Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanamichezo wote hususan wanawake, ninaomba swali lao namba 39 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nisahihishe dhana kwamba michezo inayohusisha wanawake inapata ufadhili sana, nikinukuu maneno aliyotumia Mheshimiwa mbunge, kuliko inayowahusisha wanawake. Mfano hai ni ligi kuu ya mpira wa miguu upande wa wanaume kwa msimu wa 2018-2019 ambayo ilikosa udhamini na kusababisha matatizo makubwa ya maandalizi na usafiri kwa timu zote 20 ambazo zilishiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufadhili haushinikizi na serikali bali ni swala la hiari upande wa wafadhili ambao huchukua hatua hiyo wakishaziona fursa za kibiashara na kijamii zikiwa upande wao. Wajibu wa serikali ni kujenga mazingira rafiki ya ufadhili huo bila kujali jinsia. Hivyo hivi sasa Tanzania ina ligi kuu ya mpira wa miguu kwa wanawake ambayo inadhaminiwa na kampuni ya vinywaji vya Serengeti Breweries kupitia bia yake ya Serengeti Lite. Upande wa riadha, kampuni ya MultiChoice imekuwa mstari wa mbele kudhamini wanariadha bora wanaojitokeza katika kuandaa makambi ya mazoezi bila ubaguzi wa kijinsia. Kampuni ya SportPesa pekee imejitokeza kumfadhili Mwanamasumbwi Mwakinyo aliyekuwa namba 174 kwa ubora duniani katika uzito wake baada ya kumtwanga Eggington wa Uingereza wakati huo akiwa namba 8 katika ubora wa dunia. Hakuna kigezo kingine kilichotumika na SportPesa kumfadhili Mwakinyo zaidi ya weledi aliyoonyesha katika mchezo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuomba wadau wote wa mchezo nchini wakiwepo waheshimiwa wabunge kusaidia kushawishi makampuni, taasisi na wadau wenye uwezo wa kifedha kudhamini na kufadhili maendeleo ya michezo yote nchini ukiwepo mchezo wa ndondi upande wa wanawake.
Mheshimiwa Sophia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na jibu la msingi la serikali, serikali inao wajibu wa kuwekeza kwenye michezo yote ndipo wafadhili wanafuatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchezo wa ngumi kama ninavyoutetea hauna ufadhili wa kiserikali ili tuweze kupata timu nzuri itakayotuwakilisha kimataifa. Swali, ni lini serikali itaandaa maeneo ya wanamichezo hawa kufanya mazoezi ili waweze kuwa vizuri na kuweza kushinda katika timu za kimataifa? Swali la pili, ninamshukuru Mheshimiwa Waziri wa wizara husika hasa kwenye ngumi ameonyesha jitihada za kusaidia wachezaji wa ngumi kwa sasa. Ni lini sasa serikali itahakikisha wachezaji wa ngumi tayari wameonyesha jitihada, lakini wachezaji wa ngumi wa kike bado wako nyuma kwenye vifaa vya kufanya mazoezi ili waweze kushinda? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu ni miongoni mwa mapromota wanawake wachache kabisa ambao tunao nchini Tanzania.
Lakini nikianza pia kwa jibu lake la msingi la kwanza ambalo amesema kwamba serikali ina wajibu wa kuwekeza katika michezo yote. Ni kweli kwamba sisi kama serikali tuna wajibu wa kusimamia, lakini kazi kubwa ya serikali ni kuandaa miundombinu, lakini na kuweka mazingira ya wezeshi ya kisera pamoja na sheria. Swala la ufadhili wa michezo yote nchini Tanzania ni swala la vyama pamoja na mashirikisho ambayo ndiyo yanasimamia hiyo michezo, lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau. Lakini sisi kama serikali tunao mpango wa kuhakikisha kwamba tunafanya uwekezaji mkubwa zaidi katika michezo, na ndio maana umeona katika kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imepata fursa ya kuweza kushiriki kwenye mashindano mbalimbali, na sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tunafanya ufadhili katika michezo mbalimbali ukiwepo mchezo wa ngumi. Lakini kwenye swali lako la pili pia umetaka kujua ni lini sasa serikali itaanza kuweka mkakati kuhakikisha kwamba tunakuza mchezo huu wa ngumi. Kama ambavyo umezungumza kwamba ni kweli kwamba sisi kama Wizara ya Michezo kwa kipindi cha hivi karibuni tumefanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwanza tunaboresha mchezo huu wa ngumi, na jambo la msingi ambalo tumelifanya kuhakikisha kwamba tunaunda kamisheni ya mchezo huu wa ngumi. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mchezo huu wa ngumi unapata mafanikio makubwa kitaifa, na kama ambavyo tumeshuhudia kwamba ni mchezo ambao tunaamini kabisa kwamba kama uwekezaji ukifanyika vizuri ni mchezo ambao utakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo sisi kwa upande wa serikali tayari tushaanza kuweka mikakati na matunda yameanza kuonekana. Ndio maana jana tulishuhudia kwamba kuna wanamasumbi watatu wamekuja hapa na wamekuja na mikanda ya kutosha kabisa. Kwa hiyo kama serikali tunatambua umuhimu wa huu mchezo na tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa, lakini vile vile kwa kushare na wadau. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Dr. Kikwembe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, muda wetu umekwisha. Swali la mwisho la nyongeza ni la Dr.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wizara hii imekuwa na maswali machache, naomba niulize swali langu kama ifuatavyo.
Kikwembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo langu la Kavuu usikivu wa TBC radio pamoja na television umekuwa ni wa shida. Je, serikali inawaeleza nini wananchi wa Kavuu na kwamba ni lini watapata mawasiliano hayo kwa uhakika, kwa kuwa swala hili linaangukia katika wizara hii?
Asante Mheshimiwa. Swali sio la msingi, kwa hiyo naomba radhi, Mheshimiwa Waziri ataweza kunini.